Hapo wawili watatu kwa jina lako, wewe upo katikati yetu. Naomba uwe katikati yetu, ukatuhudumie upendavyo, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu akubariki. Tunaweza kukaa. Na kusalimu katika jina la Yesu. Ni furaha yangu kuwa uko salama na unaendelea vizuri pamoja nami mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Leo ni siku yetu ya pili ya semina yetu nzuri, ikiwa ni maadhimisho ya Pasaka yetu. Na katika Pasaka leo ni siku kubwa ambayo tunaadhimisha mwanaume mmoja Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Siku ya leo huwa mimi naiheshimu sana kwa sababu ni siku maalum ya ukombozi. Jamani, haleluya. Mimi huwa siumii wala sipati musiba peke yangu mimi. Siku ya leo kwangu ni sherehe, kwa sababu isingekuwepo siku hii ningefia dhambini. Sasa wewe ukivaa nguo ya msiba siku ya leo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii sio siku ya msiba bwana. Bwana asifiwe sana. Tunaadhimisha kwamba katika Pasaka Kristo Yesu alikufa, lakini sasa alikwisha fufuka. Kwa hiyo hii tunaadhimisha ushindi mkubwa sana. Jamani, haleluya. Ni ushindi mkubwa wa kanisa. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya pili. Bila kupoteza muda, niendelee na somo letu. Jamani, kwanza niombe radhi watu wa Mungu. Unajua mimi huwa ninapenda kuhubiri nikiwa huru. Sawa sawa? Niko huru maana Yesu aliniweka huru kweli kweli. Na jana nilijojitambulisha hapa, nafikiri waliokuwepo mlinielewa. Nikasema mimi ni Mkristo ninayekwenda mbinguni. Na sitaki ni kuhubiri dini ya mtu na mapokeo yake, kwa kuwa waimbaji wazuri wa kule Lutheran ya kule Arusha waliimba hivi: kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, la kila mtu atatua habari yake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Kwa kuwa kila mtu atachukua mzigo wake, mi sitaki nibebe mzigo wako aise. Pambana na hali yako. Ila nililolipokea kwa Kristo Yesu ndilo ninalolisema kwako. Na kwa nini ninazungumza injili ngumu? Ni vema nikuambie injili ngumu kwa sababu ndiyo niliyopokea mimi kwa Yesu. Amen. Nilikushuhudia, nilikuwa mwanachama wa ibada za shetani. Kuokoka kwangu haikuwa rahisi kama watu wengine wanavyookoka. Na huko ndiko huwa hata nikijisahau ni kama nashituliwa kwamba oya, umejisahau sana, angalia. Kwa nini? Siku naokoka mimi nilikuwa ni mkuu wa wachawi, chama cha Wageregere. Tanzania hii ina kabila 11 za wachawi. Kabila iliyokuwa inaongoza mwaka wangu ni Wageregere, ambao chifu wao Afrika Mashariki na Kati nilikuwa mimi. Mimi naitwa Amiel Katekela leo, ila jina la Kiringe ilikuwa ni Chief Star Alpha ni Star Seya Kabula Lodaki Enja White Craft.
Ndio ilikuwa jina langu. Batani 3, nyota namba 5. Kwa hiyo wakati nikiwa mwanachama yule, kilichoanza sababisha mimi niokoke, tulitumwa twende kuua kanisa ili tufundishe watu uchawi. Maana mahali palipo kanisa linaloomba watu waliookoka na kujazwa Roho Mtakatifu, uchawi haufanyi kazi hapo, kwa sababu Yesu ni mlinzi eneo hilo. Kwa hiyo ili wachawi waweze kufanya shughuli zao, lazima wahakikishe ile nguvu wameizima kwanza. Unaweza ukauliza kwamba mnaizimaje? Ni story ndefu kidogo, kwa sababu kuna mbinu 9 za kumharibu kwanza mchungaji. Unaona, ukiona kanisa mpaka linasambaratika, ujue aliyeanza kupigwa ni mchungaji. Kwa kuwa hata maandiko si unajua yanasema nitampiga mchungaji, kondoo watafanyaje? Ukiona wamalaya wamekuwa wengi kanisani na wanabebeshana mamimba kanisani, kaongee vizuri na mchungaji, katika maelezo yake tu utakuta na yeye ni msera. Kwenye mafundisho yake hakemei uzinzi, hata kama anaukemea ni kwa nje, ila ndani na yeye anaufanya. Ukiona kanisa wachawi ni wengi sana, ujue kama mchungaji sio mchawi, alishakamatwa na yeye. Na amekamatwaje? Viongozi wenzake wanaolinda ile cheo ya mchungaji, yani wazee wa kanisa wale, wainjilisti, walimu, mashemasi, ni magwiji wamo. Maana haiwezi madhabahu kuzimika, ni lazima iwe kiini kiko huko huko madhabahuni. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili tulisambaratishe kanisa, tulikuwa tunadili na mchungaji kwanza pamoja na shemasi. Eti mwinjilisti, sijui mzee wa kanisa, sijui mwenyekiti wa kwaya, si tulikuwa hatuna shida naye. Huyo sio kanisa, huyo ni muumini. Muhimili wa kanisa ni mchungaji na shemasi. Ukiua shemasi, kanisa lote linasambaratika. Ukiua mchungaji, kanisa lote linavurugika na nguvu ya Mungu inakwisha. Kwa hiyo kanisa, process ya kulisambaratisha huwa ni siku 910, yani miaka 3. Sasa nikawa nimeingia hapo kuroga, lakini hatukufanikiwa kuliharibu lile kanisa. Tulipata adhabu mbaya sana, tukiwa wachawi kama 270 pale kwenye Kilinge, ilikuwa nchini Kenya, mji wa Mombasa. Tuliopona tulikuwa wachawi 80. Wengine wenzetu wote walikufa. Yaani unaposema kwa jina la Yesu ninachoma, jamani, Yesu ni moto, unachoma kweli. Ukisema kwa upanga wa Bwana ninafyeka, Yesu ni upanga kweli kweli, anakata. Ndio maana nakwambia ukiwa na Yesu una vitu vyote, ana uwezo wa kufanya kitu chochote unachotaka. Ndio maana anaitwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Tulivyofiwa na wale ndugu, ilibidi turudi Tanzania, milima ya Isinde, Kiringe cha Afrika Mashariki. Ikabidi tukae kikao cha East Africa tukiwa tena wachawi 284. Tujadili tutalisovu vipi hilo tatizo. Ikabidi tuteue lita 120 za damu ambazo tutaua. Lita moja ni watu 9 tutaua. Ikabidi kila mchawi aeleze watu wangapi ataua na njia gani tutatumia kuua. Wakati tunajadili, kumbe wakawa wametajwa na watu waliookoka, tena na wachungaji wakiwemo. Kilichotokea wakati tunasoma dua, tunaita joka kuu na Queen Masa, na chifu star waje waturuhusu, maana uchifu satanisti umesharuhusu, turuhusiwe tuanze kuua. Haya magonjwa mnayoyaona haya mengi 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 yanatengenezwa huko Buria na Head Dragon, sijui pressure, sukari, ukimwi, kansa, homa ya ini, hadi mtu anavyokufa. Mimi huwa naelewa hatua moja mpaka mwisho. Kuna magonjwa ya aina mbili, kuna ugonjwa wa kishetani na kuna ugonjwa wa athari za kiafya tu. Ila huu ugonjwa wa kishetani mpaka mtu anateseka, unamkemea kwa jina la Yesu, linatoka linarudi tena. Ujue kuna kodi namba satanic au satanist, haujaivunja. Ukiivunja linapotea mazima, ila usipovunja utakemea mpaka mgonjwa atakufa. Tulikuwa tunayatengeneza hayo kwa lengo la kuiharibu dunia ili tumsaidie Lucifer kuzaa. Target ya kuzimu ni kwamba tuhakikishe binadamu wote wanatumbukizwa hai kuzimu, ili Yesu akija kuchukua kanisa asipate mtu hata huyu wa kwenda naye mbinguni. Kwa hiyo tukiwa tumepanga hivyo, ilitokea sauti yenye moto wa radi ikawataja watu kadhaa waliookoka katikati ya kilinge chetu. Ilivyowataja, nilichosikia mimi ni Bwana Yesu akukemee shetani. Lile neno, moto uliowaka. Kama tulipona wengi, hatuzidi 70. Wengine wote walikufa, yani kau kau, majivu. Tulipoenda huko kuzimu, tuliadhibiwa kwa kuwa kuzimu ni welcome but not return. Less you see more you look, never missing casino. Ikabidi tuwahukumiwe sasa adhabu. Adhabu yenyewe ni nini? Rudini duniani, mtafuteni mchungaji. Tukapewa nyota yake, kodi namba yake, udhaifu wake wa imani, mamlaka yake ya imani, support company yake, tukatumwa rasmi tukachinje. Tuliingia mpaka kwenye lile kanisa huku duniani sasa, tukakuta wanapiga pambio, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe. Tukaingia kanisani. Sheria ya wachawi wote ni marufuku kukaa viti vya mbele hapa. Wachawi huwa wanapoingia kanisani wanagombania kukaa kule nyuma, backbencher. Wale sio wachawi, wale wameokoka. Kwa nini wanakataa kuja mbele? Ni kwa sababu hapa mbele pana moto usio wa kawaida. Kwa hiyo ili aje mbele lazima pawe na blind man craft, yani wakara kipofu. Yani yule mtu ambaye kwa Yesu yupo na kwa shetani yupo. Tena anakuja, protocol za kanisa amezivunja zote. Yaani mnaanza ibada saa 10, yeye kaja saa 11. Mmeanza kumshukuru Mungu, yeye amekuja kama mshabiki wa Simba, anafika anakaa tu. Hata kumshukuru Mungu hapana. Mkisimama kuomba, yeye anaongea na wenzake. Huyo anaitwa blind man craft. Yaani ni wakala anayetumiwa na shetani bila yeye kujua. Sasa anapoingia huyo kanisani, mkimuona inabidi mswali, audhu billahi minashaitani rajim, walaina salam tafifu alikafiluna ya lakum talakum tafifu walaikafiluna. Unatema mate tu, unainuka naye, ndo unaenda unakaa. Kwa kuwa yeye ni kipofu na ni muumini, mtakachokifanya mnamzima nafsi yake, anaanza kupata usingizi umo kanisani, halafu mnatumia nafsi yake, mnajisupply nyie, mnakuwa mawakala kanisani. Ndio maana naomba niwaambie, ukiona mtu kanisani yeye mwanzo wa ibada mpaka mwisho yuko tu, muulizeni vizuri mchungaji, muwe mnauliza huyo muumini anayerara ovyo kanisani, kwamba wewe unatuombeaga kila saa. Ukiona analala, wewe unaona kalala, kumbe hapana, nafsi yake haipo, ni Brinderman Craft. Lakini kupitia yeye kuna mawakala kanisani wameingia, wanaitwa Braka Craft. Kazi ya hawa mawakala, wanapiga picha ibada, wanapiga simu kuzimu, inakuja timu ya mawakala wengi sana wa shetani wanahudhuria na nyie ibada. Madhara ya hiyo ibada ni hii, ndio ile pale unakuta, niseme na wachungaji, maana waumini najua hamtanielewa sana. Unakuta ukisema Bwana sifiwe, ni kama umeambia miti, yaani hata amina haisikiki. Haleluya, wote wanakuangalia tu kama vile yani sijui nani nani Magufuli amekuja kuhutubia, yani kama vile hawajakuonaga siku nyingi. Ukiona hivyo ujue ibada imeibiwa. Kuna mabrinderman craft na mabraka craft. Sasa wanapofanya hiyo kazi, maana yake ile nguvu ya Mungu kanisani inazima kabisa. Matokeo ya hiyo ibada, baada ya wiki mbili, yani siku 14, pataanza kutokea magonjwa ambayo unaomba alitoki, kemea na kukemea alitoki. Ili mnavokemea wagonjwa hawaponi, imani zenu zinatindika, mnasema haumu moto wa Mungu haumo, twende tukatafute waombaji wengine. Unapoona muumini anahangaika, leo Anglikana, kesho Pentekoste, kesho AGT, kesho Sabato, kesho kwa Mwamposa, kesho kwa Suguye, kesho kwa nani, ujue alishatekwa na nguvu za shetani. Sio kwamba anatafuta kupona, ila anavyoendelea kwenda huko anaendelea kufa na kuua watu wengine. Ndiyo maana Biblia imesema hivi kwenye kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 16. Maandiko yanasema hivi: kama mtu wa kwenu amepungukiwa imani, aombe. Ana moyo wa kuchangamka, aimbe. Kama amekuwa hawezi kabisa, sio yeye aende, awaite wazee wa kanisa. Umeona? Maana yake shirikisha watumishi wa nani? Wa Mungu. Wao watamuombea. Pale imeongeza nasema na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Maana yake upatanisho wa nguvu ya Roho Mtakatifu kutoka kwenye vipawa vya madhabahuni, yani mchungaji kwa muumini. Sasa wewe unashangaa hata mchungaji wako hajui tatizo lako. Ulishakimbilia mafuta ya upako na kukanyaga mengine juu. Kuna wengine humu tunao humu kanisani mna keki za upako na maji ya upako mnayo kibao. Wanawake hasa, Mungu wangu, tukisema tukague mikoba, machupa ya mafuta yamejaa. Nafikiri hayo ndio yaliyoandikwa kwenye Biblia. Mafuta yaliyoelezwa hapa, Agano la Kale mafuta yalitumiwa, lakini yale mafuta yalikaa kwenye pembe hekaluni yaliyowatakasa wafalume. Kwa nini? Enzi zile Roho Mtakatifu alikuwa hashuki kama leo, huwa anashuka kwa watu maalum, yaani makuhani na baadhi ya manabii na baadhi kidogo ya wafalume. Lakini tangu Yesu alipofufuka, neno la Mungu lilimtabiri kwa kitabu cha Yoeli kwamba nitamwaga roho yangu kwa wote wenye mwili. Jamani, haleluya! Unaposikia mafuta ya upako yanapatikana kwa makuhani hawa, maana yake muachilia Roho Mtakatifu ashuke na maisha yako moja kwa moja. Unapokunywa hayo mafuta, hayo yanakuzuru mwili, hayaponyi roho. Unanenepa mwili wewe, rohoni ni zero. Ndiyo maana wewe unayetumia mafuta hapa, imani yako imeambatanishwa na ile madhabahu.
Siku ukiacha kuyatumia hayo mafuta, vile vyote unavyoshuhudia kwamba vimetoka vinarudi kwa spidi. Kwa nini vinarudi? That is not miracle. Our miracle is the words of God. Muujiza wetu ni Mungu, ni neno la Mungu, ni Kristo ndani ya maisha yako. Huo ndo muujiza. Nikudanganye? Bahati nzuri mimi nilikuwa wakala wa shetani. Hawa manabii wanaowapa mafuta, mimi ndo nilikuwa pia nawapa wao, wakupe wewe. Sasa leo nimeokoka alafu nianze kuyasapoti yale wakati najua ni ya nani? Hamna bwana, mtanisamehe watu, ndugu zangu, mtanisamehe. Mimi nakwambia hivi, hata kama wachungaji mnayatumia, 0 jumlisha 0 sawa sawa 0 square. Hakuna lolote hapo. Yaani hata haya nikisema nikumiminie hivi na kuchafua tu, na kuchafua. Nguvu za Mungu haziko humu. Nguvu za Mungu ziko hapa, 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 hapa. Hapa ndipo nguvu za Mungu zipo. Na ukitaka huyu Mungu atembee na wewe, iheshimu madhabahu ya Bwana. Iheshimu hii madhabahu. Hudhuria ibada sana, funga na kuomba sana, penda mafundisho sana, toa sadaka zako hapa madhabahuni, toa zaka yako kwa hawa wachungaji, jiimarishe kwa Bwana, utatoboa. Mapishi mengi yanaharibu mchuzi. Acha kudanganywa na watu wengi. Hakuna muujiza unaozidi jina la Yesu. Hakuna muujiza unaozidi neno la Mungu. Acheni hizo imani zinazowadharau wachungaji wenu hawa. Waheshimuni wachungaji wenu. Kaa chini ya mchungaji, sikiliza maelekezo yake, hautaachwa na Mungu. Kama ingekuwa Mungu anaacha watu kina Katekela tungeshakufa. Lakini leo tumesimama, tuna wachungaji nyuma yetu wanatubeba. Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzako, ukimwona amekasirika ujue inamhusu hiyo. Yaani ukimwona tu amenuna ujue ana mafuta. Hata ukikasirika, kwanza hapa ni nyumbani. Nimekuja kutembea nyumbani. Hata ukisema mchungaji asiniite, nitakuja mwenyewe, maana hapa ni nyumbani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi naijua thamani ya Injili, Yesu alivyo najua. Halafu nikuibie siri, hii dunia tulionayo ni fupi sana, imefika mwisho. Saa tusiyoidhani anakuja mwanaume Yesu, anakuja kuchukua kanisa. Hachukui Mpentekoste wala Mromani wala Muanglikana wala Msabato wala Muislamu wala Muassemblies. Anachukua kanisa lililookoka, anachukua watu watakatifu. Anakuja Yesu kutuchukua. Haleluya! Jilinde kwa Bwana, tulia, ufundishwe na Mungu, ufanikiwe katika mambo yako yote, utaingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nilivyoingia mle kanisani, tukajaribu kuvuruga ibada, lakini ile ibada ilikuwa na nguvu za Mungu. Hatukuweza kufanya chochote. Nilifanikiwa mimi kwa nguvu nilizonazo, nikasimama kama hapa mbele ya viti. Mchungaji akatoka madhabahuni, akaja kama hapa, akapiga magoti, akainua mikono juu. Alivyoinua mikono juu, mimi nikasema alhamdulillah rabbil alamin. Nikajua sasa amesarenda, akimaanisha shikamo. Maana ya shikamo, niko chini ya miguu yako yake, fanya unalotaka. Mimi si nikasema toba. Nikaanza kuwaita wenzangu waje tuchukue mchungaji. Wewe, hatukujua tumechezea moto. Ile nageuka kumcheki pastor, Kumeshuka mawatu fulani ndani ya hilo kanisa sijawahi kuyaona dunia hii. Mtu ana mabawa, alafu jitu katili mrefu mpaka kwenye bati, ameshika upanga unatema moto, jicho lake linatema moto. Nilipomuona nikaanza kutetemeka kwa kuungua, huku nasema toba astaghfirullah wallahi na salam fi kafiruna, na lani na mlani, lakini haikunisaidia rana. Nikaita nguvu, naita nguvu, lakini haikutokea. Nikaanza kuita uwezo na kusanya nguvu, haikusaidia. Nikabadilisha macho ili nimloge yule jamaa, ndio kwanza naharibikiwa. Kilichotokea, wale kanisa walianza maombi huku wakinena kwa lugha. Walivyonena kwa lugha, na watu yaliongezeka, kanisa lote likawa moto. Sijawahi kuona pigo kama lile. Tulikuwa wachawi sita, magwiji Afrika Mashariki, magwiji sita. Tumeingia tuchukue mchungaji, ila peke yangu nilifanikiwa kutoroka, ila watano wakakamatwa wote na wakaokoka. Nilipofika kule kuzimu, niliadhibiwa sana, nilipigwa sana, ikaonekana hasara kubwa nimesababisha mimi. Kwa hiyo malipo yangu nirudi duniani kama mwanadamu ili nitoe kafara ya Habili ambayo ni baba yangu, mama yangu, kaka yangu na dada yangu, yani watu wanne. Na nilirudishwa hapa duniani. Nataka niwaambie, Bwana atusaidie. Haujui roho ya mtu, ila acha niseme na roho hii. Mchawi unayesali, mchawi unayenisikiliza maneno haya, nisikilize na ukamwambie mwenzako kilingeni. Shetani anakudanganya. Yaani malipo ya ule uchawi unaoufanya ni hasara yako, ni hasara ya watoto wako, ni hasara ya vizazi vyako vyote. Na ukifa, unakokwenda asikudanganye mtu kwamba unaenda pema peponi. Ni uongo mweusi huo. Unakokwenda ni kwenye adhabu. Yaani shetani unayemtumikia hana mshahara zaidi ya kukutesa. Sisi tulisoma chuo tukawa tunaambiwa kwamba tuendelee kuroga sana na kufanya machukizo mbele ya dunia, kwa kuwa tutakapokufa tutaenda ahera, na kule ahera tutapewa zawadi na Mungu wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutapewa mito iliyojaa pombe, halafu tutapewa wanawake 72 wenye makalio ya futi 40 40, kwamba tutakuwa watawala kwenye ile pepo ya Mungu. Tukarema, tukaji proud kwamba dunia ni yetu. Tukajidai zile nguvu za kishetani tulizokuwa nazo. Unaweza ukashika fimbo hivi, unaikunja hivi, unapaa angani. Una uwezo wa kutamka neno likaumbika hapo. Una uwezo wa kumsonta mtu kidole akawa kuku. Tukawa tunadhani sisi ndio magentlemen. Hatukujua. Siku moja niko namalizia elimu ya falaki maarifa kuzimu hada Tartaros, ndipo nikashangaa pastor kiongozi wetu wa kichawi, nimtaje na jina, anaitwa Kivugutu, mtoto wa shetani. Yule chama chetu cha Afrika Mashariki kilimteua akagombane na treni. Alipogongana na treni ikawa adhabu ya kabli ya kafa. Tulipofika field huko kucheki watu wanaoadhibiwa, nilishangaa kukuta hakuna mchungaji hata mmoja, ila walioko huko ni wachawi wenzetu, ni walevi. Walevi oye! Hakuna mlevi ataingia mbinguni, sahau, hayupo. Maraya, Haingii. Hamna. Na ili ujue, kuna mtu mmoja alisemaga hivi kwamba ukitaka majini ya kuogope au wachawi, vuta bangi. Kwamba bangi inafukuza wachawi. Nani kakwambia wewe? Ni hivi, uchawi unachezea akili ya mtu. Kwa hiyo mtu akivuta bangi, akili yake inabadilika, inakuwa sio yeye. Inakuwa ni kama mwehu si mwehu, mzima si mzima, yani hapaeleweki. Kwa hiyo jini hata likimjia yeye anafikiri ni jamaa yake tu. Lakini akiwa bado ana akili hata kadogo, likaja jini, Mungu wangu ni hatari. Asikwambie mtu, urevi wote hauna hisa mbinguni, hauna. Sasa pale nakwambia tulichokishangaa huko watu walivyo, mimi nilitamani kuokoka, saa hiyo haikuwezekana. Yaani nataka nikwambie, leo hii tunakuwa tunahubiri injili, watu tunawaambia okoka, wengine wanakataa kuokoka, wanasema nitaokoka nikiwa nataka kufa. Kuna watu saa hizi wanatamani hata sekunde hii wapewe neema ya kurudi hapa duniani ili waokoke. Hiyo nafasi haipo. Yaani saa hii tuliopo, kuna watu wengine hawajafa, wako hai, ila wamejiunga na mikataba hiyo. Wako humu humu duniani, ila wanalia waokoke kwa machozi, ila wameshindwa. Simu yangu tu sijui iko wapi, iko hapa hapa. Nina meseji tu jana imeingia hapa ya jamaa mmoja mwanachama wa Freemason, anaishi Singida, kanitumia jana meseji saa 2 usiku. Analia anasema, Katekela, we umefanya fanyaje kuokoka? Si unisaidie na mimi, maana bado siku 12 tu nifariki. Unataka nifariki sijampokea Yesu, nisaidie. Jana tu, pastor, nitakuonyesha hiyo message nimetumiwa hapa. Afu wewe unaambiwa okoka. Oh, utaokokaje hujapata hela? Waliopata hela ndio wanalilia kuokoka sasa. Bwana atusaidie sana. Hakuna mtu anayeweza kutanua maisha kama mwenye mikataba ya Freemason. Kama hela zipo, kama utawala upo, chochote anachopata, anachotaka cha fahari ya dunia anapata. Lakini kwa nini alilie kuokoka? Ile pale ni namba nyingine, ni hatari kwa maisha ya mwanadamu, maana ukigusa umecheza. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Acha, yani kama wewe unasikia injili hii, tamani kuokoka sasa. Tamani kuokoka sasa. Kama mimi nilivyookoka leo niko salama. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Nilisaini kuua babangu na mama yangu na kaka yangu na dada yangu. Na sharti ukisaini unachinja we mwenyewe. Nikapelekwa kuzimu, Burian Alpha Kamoria, kwenye koma la unyagu. Nikapewa knife, zikaletwa kuku 4 nichinje. Mgogoro wake sasa, baba yangu mchungaji, mama yangu mwenyekiti wa idara ya wanawake wa kanisa, kaka yangu mwinjilisti, mimi tu ndo nilikuwa shetani. Kila nikitaka kuchinja nasikia kelele ya watu waliookoka inasema, Yesu moto, Yesu moto, na moto unashuka, narudi nyuma. Kila nikitaka kuchinja nasikia kelele, Yesu moto, narudi nyuma. Mwisho nikaambia machifu star, nimeshindwa mkuu, nisaidie uchinje wewe. Akasema, wewe nikichinja mimi atakufa wa kwangu. Hii kafara ya kwako, zamu yako.
Nikajikuta nimeshindwa, wakasema huyu bado ana mizuka ya makafiluna, tumpeleke Head Dragon akapate antidote chepa. Nikapelekwa Head Dragon, nikapigwa chapa satanist, mpaka leo na alama. Ngoja nimuonyeshe pastor, hii hapa. Hauoni kovu hapa ya sindano? Nilivyopigwa hii sindano, hii kazi yake nipoteze ubinadamu, ni jini kamili, niue watu, alafu ndo akili inirudie. Ndio maana nakwambia we una uchawi wa kukopa, tena kupewa na bibi. Unaambiwa okoka, unakataa. Unaona kama uchawi wako ni samani. Si tangu jana nimetangaza, niroge mimi hapa. Hii uone kama uchawi wako kweli una nguvu, jaribu uniroge. Ukinitoa hata tone moja la damu hapa, 500,000 ipo. Kwa sababu najua uchawi wako ni takataka, ni nyangarakata tu hiyo, si lolote, si chochote. Asikudanganye mtu eti uko salama. Ila mimi leo hii niko salama, maana uchawi niliacha na sasa ninamtumikia Mungu wa kweli. Bwana atusaidie sana. Nilivyopigwa hapa niliinuka kama mzuka. Wakati nasogelea kilishuka kitu kama ulimi wa mtu unawaka moto. Kina na sauti za maombi inalia, Yesu moto, Yesu moto. Kile kitu kikaingia ndani ya mdomo wangu. Oh! Kutema nashindwa, kumeza siwezi, najaribu kupiga kelele hakitoki, napiga badala kitoke kikapanda kichwani. Kilivyoyeyukia kichwani kilianza chenyewe kunilazimisha niseme Yesu. Na kuzimu ukisema Yesu, toba we, yani utakavyokufa haina maelezo. Hasara utakayoitengeneza haielezeki. Nikazuia nisiseme. Mwisho kikaja kitu kama chafya, nikajikuta nasema Yesu. Yani moto uliotokea ilikuwa ni hatari. Mimi tu nilikuwa huko na misukule 5,000, ila mlango ukafunguka, yote ikaachiliwa duniani. Makombola, majeshi, silaha, magonjwa, majini mengi, nikasababisha hasara nzito ya kiringe. Na ndio maana tangu hapo wachawi Wageregere waulizeni, chama cha Wageregere kilishuka daraja la utawala wa kichawi ilikuwa 2012, na msababishaji ni mimi hapa. Kwa hiyo hasara mpaka leo wanaotawala ni wachawi wanaitwa Kamchape. Unaposikia wachawi hao wanaenda eti ni Kamchape, wanaenda kufichua wachawi, ngoja niwaumbue leo. Asikudanganye mtu eti yeye ni Kamchape, ni kiboko ya wachawi. Ye mwenyewe ni mchawi. Sasa pepo anatoa pepo mwingine. Ni hivi, kuna kabila 11 za vyama vya wachawi. Kila mwaka huwa wana mashindano, na mashindano yenyewe wana picha ya mjusi. Ugomvi wa mjusi, anang'ata mkia wa mjusi mwenzake. Kwa hiyo maana yake ili kichama kinatoa kafara, hiki chama kinatoa kafara, hiki chama kinatoa kafara, kafara inayozidi chama kingine, huyo ndio anapewa kombe. Akipewa kombe, yeye sasa anaanza kuwatesa wenzake. Usalama inabidi vile vyama vijiunge na yeye. Kujiunga kwenyewe ni hivi, unafika unakinga mguu, machifu wa chama wanachukua mkuki wanapiga ule mguu. Wakishachoma ile damu unakunywa wewe mwenyewe. Alafu unaachama hivi, anatema makohozi, ko, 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 anatemea mdomoni mwako, pu, unameza. Hapo ndo umemuunga mkono.
Sasa vyama vingi vya kichawi havikubali, vinajiweka pembeni. Na ndio maana Mkamchape yuko na mlemalema na mswezi, lakini mgeregere yuko na mkonikoni. Huyu huyu mkonikoni ni trafiki wa kichawi. Kamchape akipaa angani na yeye anakamatwa, anashushwa chini. Hiyo ndo siasa sasa ya kule. Leo naambiwa, oh, Kamchape amekuja kwetu. Unashoboka eti ole wangu, ole wangu. Amna. Nataka nikwambie watu wengine wanaoumbuliwa uchawi hata sio wachawi, maana wamelipwa rushwa wachawi ili waende wazungushe shilingi. Na ngoja nikwambie hadi rushwa inayotolewa. Bwana asifiwe. Rushwa ya Kamchape huwa ni vichwa vitatu vya watoto wachanga, dume la mbuzi na milioni 11. Kwa mchawi milioni 11 ni hela ndogo sana mzee. Unawaza? Ni hela ndogo mno. Sisi tulikuwa tunapata milioni hadi 300, 400. Kwa hiyo ni hela ndogo. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Ndio maana nataka nikwambie hivi. Mimi mtu akija kuniambia eti mchungaji, mimi unaniruhusu nimlete Kamchape aje aumbue wachawi kanisani kwangu, namwambia hata wewe ni zero. Maana Kamchape mpaka aje kanisani, maana yake kanisa ni la wachawi sasa. Kwa hiyo kama kanisa ni la wachawi, hata wewe mchungaji ni nani? Si ni wale wale. Halafu maana yake kanisani tunamwabudu Mungu, wewe unaleta Kamchape. Yaani shetani aabudiwe madhabahuni. Nikasema mimi ningekuwa kiongozi au mkuu wa mkoa, kuanzia mchungaji mpaka shemasi, na taraza fimbo. Wewe unaleta Kamchape madhabahuni, unastahili fimbo za kibinadamu kabisa, maana unalitukana jina la Yesu. Mungu naye anahitaji heshima, hauwezi kumfananisha na takataka. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda. Siku moja mimi kanisani kwangu, sasa hivi hapachezewi na manyangarakata hayo. Siku moja mchawi mmoja akakosea barabara, akajifanya mlevi. Mvua inanyesha, akaingia kanisani, akaja kukojoa mbele ya madhabahu kama hapa. Alafu anavua suruali anataka kunya, bahati yake mbaya nikaingia mchungaji. Hii, alafu kumbukumbu za depo bado ninazo. Nikafunga mlango, nikamwambia twende nje. Haya, huu mkojo utakuja kuuzoa kwa mkono. Aliruka kichura. Aliruka kichura. Aliruka kichura. Akasema hadi waliomtuma je anye hapo. Akawataja wote, nikamwambia mimi sina shida na wale, ila nakupiga na nakuongoza sala ya toba. Na ukienda uambie kazi tuliyotumwa ni ngumu. Bwana alikula kichura pale, jasho lote likatoka hadi likaisha. Lilivyoisha akaapa, sitarudia tena. Nikamwambia haya, nenda wapelekee habari. Kesho kutwa yake mke wa mtemi akaja kuokoka, mpaka leo ni mwanakwaya. Haya. Kuna vitu vingine Mungu anahitaji heshima yake. Acha kuleta Kamchape kanisani. Na uzuri naongea na media inanitazama. Kamchape ni wachawi kama wachawi wengine, na haina nguvu juu ya uweza wa jina la Yesu, na wao ni takataka kama takataka zingine. Kama wanajua kuroga, waniroge mimi hapa Katekela. Wakinitoa damu hapa pua hili, waje wachukue 500,000 ya bure. Kwa nini? Yesu ana nguvu kuliko wao. Jamani, haleluya. Waliookoka punga mkono kwa Bwana namna hii. Nikupongeze kumpa Yesu maisha yako. Nikupongeze sana kwa kuokoka. Usimuache Yesu. Mimi leo hii huwa najuta, ningejua ningeokokaga bado mdogo, nisingefika nilikofikaga. Ila hata sasa hivi bado kijana, mpaka nikawe mzee, kutakuwa kumechimbika.
Kutakuwa kumechimbika. Shetani atakuwa amelipa mpaka senti ya mwisho, na hamna kufa mpaka siku zangu zienee. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pale nilivyohukumiwa, nilivyosema Yesu, hasara iliyotokea ilikuwa kubwa, ikaonekana haina solution yoyote. Solution yake ni mimi kufa. Kumbe waliokuwa na makosa kama mimi tulikuwa wachawi 250 magwiji. Nisikilize hapo sasa. Tulikaa kwenye kikao Arkaba, ina kikao cha mwisho ambacho ni hukumu ya mauti. Tulihukumiwa kunyongwa, na pale pale wachawi 200 walikatwa vichwa vyao mbele ya macho yangu. Sisi 50 tukatangazwa na kusomewa hukumu kutumia maandiko ya Biblia. Mwana wa Adamu hana budi kusalitiwa na mtu aliyejifanya ndugu yake, lakini ole wake yeye amsalitie mwana wa Adamu, maana tangu sasa atafungiwa jiwe la kusagia shingoni mwake, na hapo ndipo anguko lake litakuwa kubwa, akivuna kile alichokipanda. Tumekalia mikono ya binadamu hivi. Mikono ukikalia, ukiona inashuka chini, wewe umepata bahati, umepona. Ukiona imepanda juu, wewe ndo unaenda kufa. Mimi nilichokaa nimekalia ikapanda juu, na nikaona kitanzi kimekaa kama ule mundu wa kukata majani, unaingia kinakata, damu wanakunywa, mifupa majini wanakula, nyama wachawi wanakula, roho inaenda hadataratarose kuzimu kusubiri moto wa milele. Nakumbuka nikiwa naburuzwa kuelekea kuchinjwa, nilipiga kelele kwa uchungu, maana aliyesababisha hasara hiyo ni Yesu. Nikasema, wewe Yesu kafiruna, wewe ndiye umeniponza. Sasa kama unanipenda niokoe, lakini kama unipendi nakufa. Nilichokisikia, Wakristo wakaanza maombi duniani. Yesu moto, kwa jina la Yesu, shindwa shetani kwa jina la Yesu. Nilichokiona, moshi wa bluu ukaja unazunguka na kelele nzito ya sauti inasema, Amieli, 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 nifuate. Nilipigwa fimbo ya moto hapa, tayari kumbukumbu zangu za akili zikapotea. Nilikuja kuzinduka hivi, najikuta niko duniani, kichwa nimeweka chooni hivi, nimejaa mavi mwili wote. Pale nainuka hivi najikuta ni binadamu. Naangalia hapa ni wapi, kamlango nikakaona, nikatoka. Mimi nilikuwa sijui tena kwenda hivi, kutembea hivi, nilikuwa sijuagi tena. Nilikuwa nimebaki nikitembea ni hivi. Ilikuwa ndo tembea yetu. Hatuendi hivi, wachawi hawaendi hivi. Wanaenda hivi. Sasa pale natoka hivi, nashangaa kumbe hiyo ni guest house kwa jamaa mmoja ambaye na yeye ni mwanachama wa Freemason, button tatu ile ya hivi. Sasa pale akaniona yule bwana akasema, kumbe ni wewe Alpha ni Star Akabulalo. Utakaa hapa kwangu kwa muda wa siku 7, nikurudishe kuzimu nikuombee msamaha. Nikakaa kwake kwa muda wa miezi 3 na siku kama 10 hivi. Hapo nikiwa najua naombewa msamaha nirudishwe kuzimu. Kilichotokea, nikiwa na roga siku ya Alhamisi tahwe ambayo ni Asarigatanasi, nikashangaa nikiwa nimepandisha majini 10, natafuta Sunny Day, miungu inipe ruksa ya kupata wanawake tukazinishe huko kwenye hiyo gesti. Nikashangaa pale nasikia kelele ya Wakristo wanapiga kelele, wanasema Bwana Yesu akukemee shetani. Yale majini yote akapagawa, nikarushwa ya mahusna, husna ni jini, likaniambia nenda chooni. Nikaenda nikaanza kula mavi, Nikala mavi. Mchawi anapokula mavi, maana yake anamaanisha kwamba ile nguvu ya moto wa Yesu iache kumuua. Yaani ndio maana ni wachafu. Unaweza kukutana nako eti ni karembo, wewe usiku ni kachafu, ukikaona hivyo hautakajua. Kamejaa mavi kunuka, acha. Usione unakaa naye mnakula pamoja unafikiri eti ni beautiful girl. Amejipulizia perfume tu, ikiisha utakimbia. Sasa pale nimemaliza kula yale mavi yale jini, jaa likaniambia makafiri wameondoka, nenda kaendelee na kazi. Nikarudi pale, natokeza tu pale guest, kumbe wale ni wachungaji wameenda kuhubiri. Hawajafika waendako wakaniona, na walivyoniona walijua nilipepo. Roho wa Mungu aliwaambia washuke gari waje waangalie ni kitu gani. Mimi natokeza tu wakaniona, huyo hapo, kwa jina la Yesu. Nikaanguka chini, fahamu zangu zikapotea. Wameomba masaa 10 ndio akili zangu zikarudi. Wakawa wananiuliza, wewe ni nani? Mzuka hapo ni kuongea. Mimi nawasikia ila mimi kujibu siwezi. Najibu tu indira bakacheka lero bobosa karabo robosa ndabira orema gavye roko sikere kunyegera. Sasa wao hawanielewi wala mimi siwaelewi. Ikawa ruga gongana, wao wanakemea, mimi nami na waroga, wanakemea na mimi na waroga. Mwisho katika kuhojiwa sana nikajikuta nimetamka mie likatekela. Wakajua neno katekela, wakamuita baba yangu. Piga simu, wakasafiri kuja mpaka pale nilipokamatwa. Ananiangalia hivi, baba hakunijua. Maana kwa muda wote nimeishi kule hawajui kama nipo hai. Walishatandika msiba mara 4 wakijua nilishakufa. Kumbe sikuwahi hata kufa. Kwa baba alivyokuja akawa anakemea na hawanisogelei. Kwa jina la Yesu sema we nani? Lufanestasi ya kabila lodaki enjomatic love timingile katekela. We sio katekela, shindwa na ulege. Ndo mmoja akachukua fimbo akafanya hivi manywele niliyokuwa nayo, akakuta sura yangu inafanana na anko wangu. Baba, huyu ni Amieli kaka. Mwanangu, na mimi akili kafunguka. Pale pale na baba, baba, majini yakanivaa tena. Nikawa zezeta na mwenda wazimu. Tangu hapo maombi yakaanza. Kwa muda wa miezi 7 na siku 26 ndipo akili ikarudi tena kwangu na nikafunguliwa vifungo, na sasa nikaokoka, nikampa Yesu maisha. Kwa hiyo wokovu niliyoupata ni wokovu wa neema ambao nilikotoka na pajua. Siwezi nikakufumbia fumbia nikwambie hapa, hata kama una tudawa to kienyeji, Mungu akusaidie na wewe unakimbia, takuwa mwongo mkubwa na munafiki na kudanganya, maana hivyo havina hisa kwa Mungu. Jamani, haleluya. Kuna mtu amekasirika? Si bora tu nikwambie ukweli. Bwana asifiwe. Hili ziwa Victoria hili lina milango 14. Hili hapa ya kuzimu, ambayo upako wa maji, upako wa mafuta, upako wa chumvi tulikuwa tunautoa tunawapa hao manabii. Nyie wanaowaambia eti ni Mungu amewatuma, sio Mungu. Mungu ana kazi wa Tanganyika au ziwa Victoria? Mungu kweli anaishi baharini? Mungu anayeishi baharini huwa ni joka, sio Mungu. Mungu yeye yuko kila sehemu kwa wakati mmoja. Alafu Mungu ni mtakatifu, sio mchafu. Asikuchezee mtu na wokovu wako, asikuchezee. Kaa tu njia kuu na Bwana atakusaidia. Ile imani yako katika jina la Yesu itakuponya. Amen. Hivyo ndivyo nilivyookoka. Mpaka hapa nakwambia, Nilishakoswa koswa kufa, wananiwinda waniue kwa vile naongea huu kweli. Nilishakoswa vifo 55, mpaka kifo cha mwisho nimekikwepa. Ni mwaka jana mwezi wa 12 tumeenda na hawa jamaa Promover Kenya, Mombasa, tunapewa maji yenye sumu, lakini Bwana akatuvusha, hatukufa. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, kama ukiwa na Yesu Kristo hataacha uangamie. Simama na neno la Mungu, liamini neno. Huyu Yesu huyu tunayemwamini hata kuacha. Jamani, haleluya. Huo ni ushuhuda wa Katekela. Mungu akubariki kwa ushuhuda. Unapenda sijui niendelee au tuishie hapa? Bwana tusaidie. Muda wetu unaisha. Niendelee kwa ridhaa yako. Mchungaji, unaniruhusu? Ngoja niendelee mpaka arudi. Bwana asifiwe sana. Jana tulianza kujifunza neno moja zuri linalohusu nguvu ya ukombozi wa wanadamu kwa njia ya msalaba. Amen. Bwana asifiwe. Wacha nimshukuru Mungu alafu tuendelee kidogo na somo letu. Kesho tutaendelea tu na somo letu. Leo nimeshuhudia sana nilivyookoka, lakini kesho nitashuhudia kazi nilizokuwa nikizifanya kule na jinsi binadamu wanavyofungwa na nguvu za kuzimu, na tutakuwa tunashambulia kupitia neno la Mungu. Kwa jina la Yesu tunashinda. Amen. Lakini leo tupitie mambo fulani. Haleluya. Funika macho yako. Jina lako Yesu libarikiwe na litukuzwe. Asante kwa ajabu zako. Tunakutukuza, wewe ni Mungu wa kweli na wa haki. Naomba uendelee kutuhudumia kwa neno lako kwa jina la Yesu. Amen. Naomba unisomee Biblia kitabu kile cha Isaya sura ya 53 mstari wa 4. Nguvu ya ukombozi wa mwanadamu kwa njia ya msalaba. Msomaji nisaidie hapo. Isaya 53 mstari wa 4.
Isaya 53 mstari wa 4 nasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
amejitwika huzuni zetu.
amejitwika huzuni zetu.
Tulimdhania ya kuwa amepigwa,
Tulimdhania ya kuwa amepigwa,
bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
alichubuliwa kwa maovu yetu.
alichuburiwa kwa maovu yetu.
Adhabu ya imani yetu ilikuwa juu yake,
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Hebu naomba tuseme wote, na kwa kupigwa kwake
Na kwa kupigwa kwake
sisi tumepona.
sisi tumepona.
Ukombozi ni kujisacrifice, ufe wewe mwingine aishi. Yesu alijitoa sacrifice, yaani sadaka, kafara, akafa yeye ili sisi tuishi. Kwa hiyo uthamani wa ukombozi wake hapa tulipo sisi hatukustahili kuishi, tunaishi kwa neema. Bwana asifiwe. Tunaishi kwa neema. Hebu mwambie mwenzako tunaishi kwa neema, sio kwa utaalamu wetu, sio kwa elimu yetu, sio kwa ujanja.
Tunaishi kwa neema.
Hapa tulipo hapa tunaishi kwa neema. Uwe umeokoka, uwe haujaokoka, uwe unasali, uwe mpagani, ujue usijue, leo jua unaishi kwa neema. Neema ni favor.
Upendeleo, haustahili unastahilishwa. Bwana atusaidie sana. Sasa leo nataka nizungumze pointi moja kubwa inayoitwa faida za kufa kwa Yesu Kristo. Na kesho nitazungumza faida za kufufuka kwa Yesu Kristo. Amen. Na kesho kutwa tutashangilia mamlaka itokanayo na ukombozi kwa njia ya msalaba. Sema amen. Faida ya kufa kwa Yesu. Faida ya kwanza hapa tumeona maandiko haya yamesema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumefanyaje? Hakuna neno linalonitisha hapo anaposema hivi, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Sijui hilo neno huwa unalielewa. Linamaanisha hivi, amani ulionayo wewe, unakula unachotaka, unalala bure, unapumua hewa nzuri, unafanya kazi zako, unatafuta hela, unapata. Wakati mwingine unapata hadi nguvu za kumkosea Mungu na bado unaishi. Yaani hiyo maisha Yesu aliteseka ili wewe uyapate haya. Ndio maana anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ndio maana mimi ninajiproud kwa kitu kimoja, maadamu nimeokoka niko salama, sihukumiwi na chochote, maana Yesu yumo ndani yangu. Zamani, haleluya, Bwana asifiwe. Naomba unisomee andiko jingine hapa, kitabu cha Zaburi sura ya 14 mstari ule wa pili na wa tatu. Mwingine nisomee Warumi, waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 12 hadi wa 14. Tunaanza na Zaburi sura ya 14 mstari wa pili na wa tatu.
Zaburi 14 mstari wa pili inasema, toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu,
Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu,
aone kama yuko mtu mwenye akili
aone kama yupo mtu mwenye akili
amtafutaye Mungu.
ambaye anamtafuta Mungu.
Wote wamepotoka,
Akakuta wote wamepotoka,
wameoza wote pamoja,
wote wameoza,
hakuna atendaye mema,
hakuna atendaye mema,
la hata mmoja.
la hata mmoja hayupo. Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Unaona faida ya kufa kwa Yesu eh? Yaani kabla ya kufa kwa Yesu, sisi hasa wa mataifa tulikuwa gizani, gizani dototoro totoro kabisa, hatukustahili. Hata hapa hapa tulipo watoto wa karne ya 20 na 21 tumebahatika kuokoka, tena wengine tumebahatika kuukuta baba zetu wameokoka. Nilikuwa naangalia hapa mpaka nawaonea wivu ndugu zangu. Angalia hapa huyu mzee hapa, eh? Mmemweka, mmeamua kuweka kaburi kanisani. Nyewe wakali. Hongereni bwana. Nishangaa kabisa kuona huyu bishop huyu amezaliwa mwaka 1926, halafu anakufa mwaka 91. Watoto wake wanaheri. Na waonea wivu watoto wa huyu mzee, na waonea wivu wajukuu zake, ila nitawasikitikia kama wakiwa na maisha kama Katekela niliyokuwa nayo wakati ni mtoto wa mchungaji. Ila hawa wana neema hawa.
Lakini kuna wengine tumetoka kwenye koo ambazo yani tangu babu, bibi, mjomba, shangazi, nani ni mganga, ni mchawi mwanzo mwisho. Alafu leo tuko kanisani tunapiga pambio. Ni neema. Ni neema. Bwana asifiwe. Gonga tano na mwenzako mwambie usichezee neema. Mwambie tena kwa sauti, usichezee neema. Kuna mtu alikufa ili wewe uishi. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Yaani mimi kweli mimi nina mke wangu mzuri mrembo kuliko mimi hapa. Huyu hapa my Roshan, my hand. My kaputula, my baby. Siku ninaoa huyu mama huyu, mama yake ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Aliniambia neno moja hili kwamba Amieli, mimi ninanawa. Mimi nilimzaa huyo binti, nimemlea, tumehangaika naye pamoja na baba yake, tumemsomesha mpaka amekuwa mtu mzima, na tulivyomlea mpaka amestahili kuwa mke wako. Sasa leo nakukabidhi yaliyobaki juu yako wewe. Akienda mbinguni hongera, akienda motoni mimi simo. Lile neno nilijikuta nalia machozi, kwa sababu kufa kwa ajili ya huyu siwezi, siwezi. Kweli nampenda, ila upendo ni wa hapa hapa. Juzi alikuwa mjamzito, nikaona anaanza kuhangaika, Yesu, nikasema umeanza haya, simu iko hapo. Alo mama mkwe, naomba nimlete kidogo, akijifungua nitamfuata. Kwa nini? Msalaba ni mzito. Sasa ikiwa tu mke wangu siwezi kumfia, siwezi kabisa. Je, aongezeke mama na dada na baba na mtoto wangu, watu 10? Hamna, siwezi. Ndio maana huwa ninapiga saluti kwa Yesu. Yeye ni kamanda kutufia dunia yote, acha aitwe Mungu, ana sifa hizo. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Mke wangu tu ambaye nilikuwa namwapia, mimi ninaona kama nilikuwa namdanganya, maana najipima hapa naona hamna, nilikuwa namdanganya huyu mama. Kwa kweli niko tayari kufa kwa ajili yako. Uongo mkubwa. Alivyozidiwa wewe, ile kukubali kufa nikashindwa, nikapigia mama mkwe, mama naomba nimlete kidogo, akijifungua nitamfuata. Bwana atusaidie sana. Hatuwezi, maana ni binadamu. Mungu akachungulia ulimwengu, akakuta wote hakuna anayestahili, wote tumepotoka na baba zetu, tumeoza, maana yake tumemezwa na utumwa wa kishetani. Lakini dhamira ya Mungu hapendi hata mmoja apotee, anapenda wote tuipate toba. Ili tutubu tusamehewe, lazima achinjwe mwana kondoo asiye na hatia, ili afe yeye wengine tuishi. Jamani, haleluya. Kuna mtu sijui ananielewa. Hebu nisomee hiyo Warumi tumalizie hapo, mtumishi wa Mungu.
Warumi 3.
Warumi 5:12.
Warumi 5:12 nasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Ndio, kama kwa mtu mmoja Adam baba yetu dhambi iliingia,
na kwa dhambi hiyo mauti,
kwa hali hiyo hiyo
na hivyo mauti ikawafikia watu wote.
mauti iliingia kumaliza watu wote.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Kwa sababu wote wameingia kwenye hatia ya Adamu.
Maana kabla ya sheria ya dhambi
Maana kabla ya sheria ya dhambi,
ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi
dhambi haikuhesabiwa isipokuwapo sheria.
isipokuwa sheria.
Jamani, uzuri wachungaji wenu ni wasomi, muwe mnawauliza hawa kwamba sheria ya Agano la Kale ilikuwaje. Hawa wanajua. Ukizini ikagundulika, hukumu yake sio kutengwa ushirika. Eti utatengwa tu ushirika? Wanakukamata, wanakuweka hapa. Wanaume walioshiba, mabodybuilder, fidaman, yanakuja na mawe, utatwishwa mawe 100 mpaka udedi. Hiyo ndo sheria. Ukiiba, wanashika mkono wako wa kulia, wanaleta jambia la msumeno, wanaanza kukata bila ganzi mpaka mkono unafanyaje? Unakatika. Ukimvizia mtu ukamuua kwa kumkata, auae kwa upanga, anauawa kwa nini? Kwa upanga. Tena sheria ilikuwa jino kwa jino, jicho kwa jicho. Bwana asifiwe. Hebu muulize mwenzako, wewe hapo ulipo ungetoboa? Sio tuanze kuhesabiana dhambi ya mtu mwingine. Fikiria zako. Fikiria zako. Hiyo sheria hiyo ungetoboa? Huwa najifikiria nasema, kama mimi Amieli ningekuwa bado hata katoto kangu ka kwanza sijakaona, ningekuwa nilishakufa. Bwana asifiwe. Hebu mwambie mwenzako tumfate Yesu sana. Kufa kwake ni faida kwetu. Sema amen. Bwana asifiwe. Haitoshi, mengine tutaangalia kesho. Ila familia tulizotoka. Ngoja naomba niulize swali. Sijui unaniruhusu niulize? Wangapi tumetoka kwenye familia za wababu zetu, mabibi, wajomba, mashangazi walikuwa wanaroga, wachawi, waganga wa kienyeji, wanatambikia, wanazindika. Nyosha hivi, tuliotoka kwenye familia za hivi. Yaani hata kama yani mababu zetu, hujawahi kusikia historia zao kweli? Walikuwa wanafanya fanya hayo mambo. Bwana atusaidie. Usione aibu jamani, mficha magonjwa mauti itafanyaje? Na ukinyosha haimaanishi wewe leo ni mchawi. Tulitokaga kule, ila sasa hivi tumeokolewa kwa neema. Nyosha hivi ni tujuane kidogo tuliotoka mbali. Unaona Bwana atusaidie. Hebu mwambie mwenzako aliyenyosha kama wewe kwamba tungekufa. Hatukustahili kabisa. Na kuna wengine leo wanaishi bado kwenye maisha hayo ambayo Yesu alishakufa, ila wao bado wako kule. Kwa nini? Kuna agano halijavunjika, bado unahitaji ukombozi. Lakini nitangaze, tuko huru tayari, maana Yesu alishafufuka.
Amen.
Wale mababu wale ndio wa sababu mpaka leo tunateseka. Wale wanapokuwa wanatambika, kuna maneno wanasema, na leo nataka tuyavunje kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna maneno wanasema, maneno gani? Wanamwambia hivi, shetani, nimekukabidhi maisha yangu, wewe utakuwa Mungu wetu, sisi watoto wetu na watoto wa watoto wetu na vizazi vitakavyotokea baada yetu vitakuwa mali yako. Wanamwambia nani? Shetani.
Wakishampa vizazi, wanaapa kwa kuramba damu. Wanamwambia shetani, moja, hakikisha kila mtu atakayetokea kwenye huu ukoo na kizazi awe muabudu shetani, mtambikaji, mshirikina, mchawi, muganga. Mbili, mtu yeyote ambaye hatatambika, hata ienzi mila na mizimu, wewe shetani umpatilize hukumu ya adhabu, yaani adhabu ya kaburi. Sasa maskini ya Mungu, sisi tumezaliwa leo, hata mababu waliokuwaga waganga hawapo tena, walishaga kufa miaka. Mfano mimi, ngoja nikwambie, mimi kwenye ukoo wetu wa mbali walikuwaga machifu. Tena chifu mwenyewe alikuwaga babu yake na babu yangu mzee Katekela, babu yake na mzee Katekela, ambaye babu Katekela ni babu yangu mimi, ambapo yeye huyo babu alizaa mtoto, mtoto ndo akamzaa babu Katekela, Katekela akamzaa baba, na baba akanizaa mimi. Lakini uchawi uganga wa yule watano kule, mimi ndo nikalisishwa bila hata kujua. Na huku baba ni mchungaji, anapiga pambio kanisani. Na baba yeye baba yake mzazi mzee Katekela alikufa ni mwalimu wa Anglikana yetu hii. Aya, babu mzaa mama alikufa ni mchungaji wa Pentekoste, eri Mpentekoste. Kama ni dini mimi ni wachumbani bwana. Ila kilichokuja kunirudisha kuzimu ni ile roho na lile agano alilolifanya yule babu wa mababu. Unashangaa, unalala, unaota ndoto tu kama uko kijijini kwenu kule ulikozaliwa, unalima shamba kijijini, wakati uko hapa Mwanza, maskini ya Mungu Nyegezi. Unaota umelala kwenye nyumba ya mbavu za mbwa, nikuue nikusamehe, wakati kwenu ni nyumba ya gorofa au tiles mpaka chumbani mpaka chooni tiles, unakunya umekaa tu hivi burudani, lakini kule kwenye mashimo leo leo na unasali. Mwingine anaota bibi yake ambaye hata hukumuonaga, umezaliwa unasikia tu bibi yako alikuwaga, ila unaota anakukimbiza, anakuambia chukua, pokea, pokea mkoba ili uishi, usipopokea hautaolewa, usipopokea hautazaa. Na kukataa kwako mpaka leo unaishi maisha ya mateso. Hebu sema katika jina la Yesu, ninatoka kwenye huo utumwa, maana alishakufa Yesu kwa ajili ya maisha yangu. Mimi si mtumwa tena, ila ni mwana wa Mungu. Nimekombolewa leo, ninachomoka huko kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mwingine unaota mara unapanda mlima haufiki mwisho, unapanda tu hufiki mwisho, unapanda tu. Maana yake mizimu ilishakamata hatua zote za maisha yako. Utakuwa unafanya kazi sana haufanikiwi, unaanzisha mambo hayafiki mbali, maana kiringe cha kwenu kimekamata watu wote wa kwenu wawe masikini hivyo. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, hatukuchaguliwa tuishi hivyo. Sisi ni wana wa ufalme. Mungu akiwa upande wetu, hakuna tena aliye juu yetu. Hebu mwambie mwenzako, toka huko, usikubali kuwa huko tena. Haleluya! Hilo geti likuachie kwa jina la Yesu. Hayo mateka ya kuachie kwa jina la Yesu. Yesu yu hai. Amen. Kuna mwingine anaotaga ndoto kama yuko shuleni tu. Tena cha ajabu yeye amemaliza sasa hivi tena ni mwalimu, ila anaota yuko shule ya msingi.
Maskini ya Mungu anapewa na mtihani, anaandika, anaandika, muda wa kukusanya yeye hajajaza jibu hata hili. Anaanza kujaza, mwalimu anasema leta. Mnakuja kupewa mitihani yenu, yo wenzako 100, wengine 98, wewe 0, mchanjo, kosa matwi. Na matokeo tangu unaota hizo ndoto, tangu unaota hizo ndoto, maisha yako kila kitu shoot down. Ukifanya biashara unakopa mahera hata kuyalipa unashindwa d. Unaolewa Bruce Lee na John Cena saa zote hu ha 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 ha, mwisho ndoa inaachana. Kila unachoshika wanasema umekalia kisigino cha nyani, na hadi shetani anakuzihaki, anasema yuko wapi Mungu wako? Mbona hatuoni wokovu wake? Shida sio Mungu, ila lile agano bado linakutuhumu. Lakini leo liambie maneno haya, Yesu alishakufa kwa ajili yangu, na kwa kupigwa kwake mimi nimeshapona. Na hata hivyo hayo ni madogo. Hebu mwambie mwenzako hayo ni madogo. Asingekufa Yesu, yasingekuwa haya, tungekwisha kabisa. Mimi nataka nikwambie hivi, hata wapagani wanaotuzunguka huko mitaani waache wajishebedue wanavyojua, wanaishi kwa sababu yetu sisi tuliokoka. Tunapolia mbele za Mungu, ule utukufu wa Mungu ulio kwetu unawalinda na wao. Tukiacha kuomba, wao wanasikinwa tiki tiki, hatoki hata mmoja, hatoki. Kwanza mtu ambaye hajaokoka, wachawi hawamwiti binadamu, wachawi wanamuita mbuzi na kuku. Maana hata wanaweza katembea mchawi hivi, ukimgusa kidogo anakuambia utanifanya nini we mbuzi wewe? Maana akikusonta kidole saa 12, saa 8 usiku anakuja kukuzoa, anakula nyama na hakuna wa kusema acha. Kwa nini? Mganga hawezi ondoa uchawi. Maana ili uwe mganga lazima uwe mchawi. Wala kamchape hawezi ondoa mchawi, maana ye mwenyewe ni kuhani wa wachawi. Kiboko ya wachawi ni jina la Yesu yake. Ndio maana tunasema usifiwe msalaba, lisifiwe lile kaburi la Yesu, maana alifanyika rana akafa pale Yesu msalabani, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wacha tupatane na Yesu wetu leo, akaondoe huzuni ya maisha yetu, akarudishe furaha na heshima zetu, akakupatanishe na ofisi yako iliyokukataa, akakupatanishe na ile ndoa iliyofichika, kwa jina la Yesu ikarejee. Sema amen. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana Kristo, wewe uliye Mungu wa yote yanayowezekana, hakuna jambo linaloshindikana mbele zako wewe Bwana.
Asante.
Ndiyo maana unaitwa Niko, ambaye niko, uliyekuweko, uliyeko, utakaye kuweko siku zote za maisha yetu.
Baba, asante Yesu. Asante katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa sababu ya jina lako. Asante Yesu kwa sababu ya neno lako.
Wewe ni mwema katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa sababu ya uweza wako.
Baba, pokea sifa na
Asante kwa sababu hakika uliyachukua masikitiko yetu, ulijitwika huzuni zetu, ulikubali mwenyewe kuingia aibu kwa ajili yetu, ukaibeba laana kwa ajili yetu, ukapigwa, ukaangikwa msalabani, ukafa pale.
asante wema wako Bwana. Baba, Baba, utukuzwe Jehova, utukuzwe Mfalme katika jina la Yesu Kristo.
Na maneno yako yanasema, kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona.
Yes. Yes. Jesus.
Hey, Yesu.
Jesus.
Jioni ya leo ninaalika jina lako sasa kwa ajili ya moyo wa mtu huyu ulio mnyonge, ulioonewa, uliofungwa na maagano ya hatia isiyo ya kwake walioifanya baba zetu kwenye madhabahu zile za mapepo, za majini, bila wewe Yesu kuhusika.
Asante. Yes. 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 Yes.
Na jioni ya leo ninatangaza neema, neema ya uzima, neema ya ukombozi, neema ya uponyaji, neema ya wokovu, neema ya urejesho, neema ya kufunguliwa, neema ya kuponywa kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Come on Jesus.
Asante Yesu.
Ninatamka kufunguliwa vifungo hivyo, hizo kamba za kuzimu ninazitamkia kuvunjika kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la katika jina la Yesu.
Ninazitamkia kuvunjika.
Katika jina la Yesu.
Ninazitamkia kuvunjika.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ninazitamkia kuvunjika.
Kila mamlaka zote, kila kamba kwa jina la Yesu.
Ninatamka kuvunja haya maagano ya mateso, haya maagano ya mateso.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila kamba za mauti tunazivunja kwa jina, kwa jina la Yesu.
Uwepo wa nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za mapepo, nguvu za majini, nguvu za kuzimu, haya toka, haya toka, haya toka, haya toka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya ushindi wako.
Asante.
Asante kwa ajili ya utukufu wako.
Asante Yesu.
Ninatamka ukombozi wa watu wako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nataka nitamke neno hili sasa kati ya wale watu ambao umekuwa ukiota ndoto hizo za ajabu, na mwingine umetoka kwenye historia za ukoo wa namna hiyo, na yale maagano mpaka sasa bado yanakuambia wewe ni wetu, wewe ni wetu, wewe ni wetu. Kufa kwa Yesu msalabani, faida yake ni kututoa kwenye hayo maagano na kutufanya wana wa Mungu tustahili. Ukiwa uko mahali hapa unayeteswa na hayo maagano, hebu niombe usogee mbele za Bwana. Nataka nitamke neno la kiroho kwa ajili yako. Kama Bwana aishivyo, hautakuwa mtumwa tena, hautakuwa tena nyumba ya shetani wala ngoma ya kuonewa na shetani. Yesu aliyetufia msalabani, damu yake ikamwagika kwa ajili yetu, itadumu kukuweka huru na salama. Weka mkono wako kifuani namna hii, kisha funika macho yako kama mimi. Tamka maneno haya pamoja na mimi. Sema, E Bwana Yesu, mbele zako ninasimama. Asante kwa neema ya wokovu ulioifanya pale msalabani siku ile uliokufa.
Asante kwa neema ya wokovu fanya pale msalaba,
Siku ile uliokufa.
Maana neno lako limesema, kwa kupigwa kwako sisi tumepona.
Maana neno lako linasema, kwa kupigwa kwako
Ee Yesu, maisha yangu wayajua.
Ee Yesu, maisha yangu nayajua.
Baba zetu walitenda dhambi, hata leo hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Babu zetu walitenda dhambi, leo hawapo, tumeyachukua maovu yao.
Watumwa wanatutawala, hatuna mtu wa kututoa mikononi mwao. Ee Yesu, jioni ya leo ninasimama mbele zako, ninaikataa ile mikataba walioifanya baba zetu kwa kumtumikia shetani. Ninaivunja ile mikataba, ninayavunja yale maagano yanayoishi kwa maisha yangu, yanayozuia nisifanikiwe, yanayokamata hatua zangu za maendeleo ya maisha. Kwa jina la Yesu ninajichomoa huko. Mimi si mali yao tena. Ee Yesu, mimi ni mali yako. Tangu sasa ninakukiri wewe uwe Bwana na Mwokozi wangu. Unisamehe dhambi zote, ulifute jina langu kabisa kwenye vitabu vya hasara na hatia ya kuzimu. Kwa jina la Yesu ninaanza upya sasa ndani ya jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa, ninakataa kila umiliki wa mapepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Endelea tu kusema kwa jina la Yesu. Endelea kusema kwa jina la Yesu. Endelea kusema kwa jina la Yesu. Haya, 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 naachilia sasa operation ya nguvu, operation ya moto, operation ya moto, operation ya moto, moto ajabu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Naona maagano yanavunjika, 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 yanavunjika.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu aliye hai, kila agano na sababu za agano na vifungo na sababu za kuwepo juu ya maisha ya watu hawa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaamuru mateso yaachie, mateka yaachie, maagano yaachie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninavuta
Kwa jina la Yesu.
kila kombo la utumwa, kila hati ya mashtaka, kila sababu ya umiliki, kila umiliki, kwa jina la Yesu, vunjika, vunjika,
Kila maagano,
vunjika, vunjika jina la Yesu.
ndoto za kichawi ninazipiga
Achilia moto, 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 kwa jina la Yesu, moto, kwa jina la Yesu, moto, kwa jina la Yesu, moto, Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kila vifungo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vifungo vya mateso, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila vifungo, vifungo vya mapepo,
kwa jina la Yesu, Achia, achia, achia,
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haya, moto, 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 madhabahu zote, hizo madhabahu za kichawi, vilinge vyote kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. Kila pando la mateso, kila pando la magonjwa, kila kamba za mauti, kila roho za mateso, kila roho za mateso, haya achia maagano yote ya mapepo, achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia Maisha,
kwa jina la Yesu. Hayachia, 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 haya moto, hayachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu Kwa
Achia maisha yake.
achia maisha,
jina la Yesu.
Achia njia yake.
Fire!
achia maisha kwa
Achia kwa jina la Yesu.
Nateketeza.
jina la Yesu.
Nawasha
Jina la Yesu.
Achia,
mpaka kwenye kilinge.
Vyote kwa jina la Yesu.
achia,
Katika jina la Yesu. Kila madhabahu
achia kwa jina la Yesu.
Viachie.
pigwa kwa jina la Yesu.
Viachie vitu.
Toka,
Katika jina la Yesu.
Viachie vitu.
Kila
Viachie.
toka
kwa jina la Yesu.
Toa, achia.
kwa jina la Yesu,
Achia. Achia.
Katika jina la Yesu.
Achia maisha yake.
Kila roho zote
Achia maisha yake.
jina la Yesu.
Achia maisha yake.
tunazivunja kwa jina la Yesu.
Haya, kila agano
Madhabahu zote pigwa
Haya, achia maisha yake.
kati ya
Achia.
kwa jina la Yesu.
vifungo, haya, kwa njia ulioingia hiyo hiyo, potea kwa jina la Yesu.
Pigwa mara moja kwa moto wa Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ishuke. Nguvu ya Mungu ishuke kwa jina la Yesu.
Achia, chomoka.
Madhabahu zote
Tangu sasa
Toka.
kwa jina la Yesu. Toka
ninatangaza wokovu,
Tunakunyang'anya.
pepo,
Tunakunyang'anya.
natangaza ushindi,
pepo mchafu, toka mara moja, toka
Tunakunyang'anya.
natangaza
kwenye kichwa,
Tunakunyang'anya.
uzima,
pigwa.
Kwa jina la Yesu.
natangaza wokovu.
Haya, ondoka.
Kwa jina la Yesu.
Pokea
Kwa jina
Fire kwa jina
uzima,
la Yesu.
la Yesu.
pokea
Toka kwa jina la Yesu.
Nyosha
thamani yako
Haya, uliyekamata kichwa,
vitu vyenu vimeisha.
kwa jina la
Vitu vyenu
uliyekamata kichwa chake,
Yesu Bwana wetu.
vinaisha.
haya mara moja, haya mara moja,
Vitu vyenu vinaisha.
Asante Roho
uliyeshika kichwa,
Vitu vyenu vimeisha.
Mtakatifu, wewe ni Bwana, wewe ni Asante Roho Mtakatifu,
uliyeshika mshipa wa kichwa, kwa jina la Yesu, pigwa. Haya, moto, moto, moto huo, moto huo, moto
Washa moto,
katika jina la
huo,
hayatoboka.
Yesu,
moto huo, moto huo,
Moto, moto,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, fire.
moto, moto, moto.
kwa jina la Yesu. Tamka kuanzia sasa,
Viteketee, viteketee.
Haya, mara moja, achia, achia tumbo
wekwa mbali na mateso,
Haya, chomoka.
kwa jina la Yesu, achia,
Achia.
wekwa mbali na hatia,
achia, achia, achia.
Naongeza moto, naongeza
Haya,
wekwa mbali na
moto.
naamuru moto mara saba,
hatia, wekwa
Haya moto, haya
moto mara saba,
mbali na
moto.
moto mara saba, moto
agenda za shetani,
Choma,
kuunguze,
agenda za uharibifu,
choma, choma,
moto huo, moto,
agenda za uharibifu.
choma, choma.
moto kwa jina la Yesu, moto, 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 moto mara saba
Haya, achia, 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 achia kwa moto wa Roho Mtakatifu, moto, moto, moto,
Chomoka,
kwa jina la Yesu, moto,
moto, moto, moto,
chomoka.
moto. Haya, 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 haya,
udhihirisho wa Roho Mtakatifu na uachilia sasa, moto wa
Achia, achia, achia.
achia, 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 achia,
jina la Yesu
Huko ulikozuia,
moto
na uachilia sasa
huko ulikozuia,
haya, moto, haya, moto, haya, moto, haya, moto,
kwa jina la Yesu.
na kulipua.
uliyekamata, haya, mara moja, achia, achia, achia
Sante Yesu kwa ukombozi,
Pigwa vitu vyako vyote
kwa jina la Yesu, jina
sante Yesu kwa
katika jina la
la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
uzima, sante Yesu kwa upatanisho juu ya nafsi za watu hawa.
Haya, achia, haya, achia, achia masikio kwa jina la Yesu. Haya, mara moja, haya, mara moja, achia, achia, toka kwa jina la Yesu, toka mara moja, pigwa kwa moto, pigwa kwa jina la Yesu.
Ukaitwe Mungu kwa ajili yao, ukiwaponya na kuwafungua katika jina la Amen. Amen.
Haya, moto, moto kwake kwenye kichwa.
Waweza kurudi kuketi sasa. Amen.
Haya, kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwache tu.
Okay, hebu zitoe. Katika jina la Yesu. E Bwana, ninazileta bahasha hizi ambazo umeziandaa Bwana kwa utaratibu wa kazi yako mahali hapa kwa ajili ya kuifanya kazi yako na kulitukuza jina la Yesu. E Bwana, baraka yako, ufunguo wa maisha na muujiza kwa watu wako, ninauambatanisha na sadaka zitakazotolewa ndani ya bahasha hizi. Kila atakayepokea bahasha hii na kukutolea sadaka, ninatamka ukambariki kwa baraka za mbinguni, baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo zikamiminike maradufu, ukayatenge maisha yake mbali na kuonewa, katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen.